Ameuliza suala mimi nilisahau kuelezea. Tumeeleza kwamba swala ya Idi ni sunna muakkada. Sasa kuna na swala ya Ijumaa ni faradhi. Je, hizi mbili zikipambana, ngoma mbili zikipambana, tutaswali Idi peke yake au tutaswali Ijumaa peke yake? Kwa kuwa jawabu ni hili, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama nilivyoelezea, watu walikitoka sehemu za mbali kuja kuswali Idi. Unajua Idi haipatikani ila kwa mwaka mara ngapi? Juma hupatikana kila wiki mara ngapi? Moja. Sasa watu walikitoka kuja kuswali Ijumaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Idi wakija kuswali na Mtume. Sasa siku hiyo ikapambana Idi na Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba kuna watu wametoka mbali, hawa wakimaliza kuswali Idi atoke hapa mpaka ende nyumbani, akiingia nyumbani tumina laidina, haya mke wangu hurudi, nitakuwa hii Ijumaa. Idi hiyo ameipata? Usiangalie wewe ukitoka ukikono umeingia kwako. Kuna watu wakitoka msikitini mpaka asikilia hapo nyumbani, akiangalia saa huona saa zilobakia za kurudi tena kwenda kuwahini Ijumaa. Sasa kweli Idi hiyo faraja ya Idi iwa. Sasa rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ahli alawali, Mtume aliwapa ruhusa wale watu wa mashamba, akawaambia yoyote yule aloswali Idi na sisi Ijumaa aswali hoko hoko, sio asiswali Ijumaa. Ijumaa ataswalia hoko hoko. Wa inna mujammiuna, ama sisi watu wa mjini hapa tutaswali Ijumaa kama kawaida, kwa sababu sisi tuko hapa hapa, kila atokaye atakwenda kwake hapo, haimpingi kurudi kuswali. Manake kama ilikuwa si Ijumaa ungekuja kuswali adhuhuri, usingekuja hivyo hivyo. Lakini kuna watu ilikuwa ntabu, haji mjini ila kwa Ijumaa, na ile Ijumaa humleta mjini, si kwamba kule hakuna Ijumaa, kwamba ataka kuja angalau kwa wiki mara moja aswali na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akamwambia wa inna mujammiun, nyinyi swalini huko, sisi. Wako wanavyoni wamesema kwamba wataswalia dhuhuri tu, hatoswali Ijumaa. Lakini hakuna mwanachuoni asemao siku ile hata dhuhuri haiswaliwi. He, bonge la ofa hilo. Nataka uelewe wewe, swala ya Idi ni nini? Sunna. Wajua maana sunna? Kwamba si lazima. Waweza kuwa wewe ndio uketio msikitini na usiswali Idi. Wewe ndio ufungulia watu msikiti, ukimaliza ukaenda ukalala, au sio? Huna madhambi. Lakini swala ya Jumaa ni lazima. Kama hukuweza kuswali Ijumaa utaswali adhuhuri. Tumefahamu ha? Naam.